Zoezi la kukiondoa majini kivuko cha MV Nyerere limeanza hii leo likiendeshwa na wakala wa ufundi wa umeme nchini TEMESA wa ushirikiana na kampuni ya ujenzi wa meli ya Songoro. Mtendaji mkuu wa TEMESA Mussa Mgwatu ameeleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu ya mkakati wa takriban juma zima kukinusuru kivuko hicho baada ya mitambo ya kukiinua na kukikokota nchi kavu kuwasili katika eneo la ajali.
Kuna bulldozer kwa ajili ya kuvuta kivuko. Kuna matufe ya hewa wanaita airbags, yapo 7 yako pale chini. Tuna mtambo kwa ajili ya kuzalisha hewa au compressor tayari iko kwenye eneo la tukio, lakini vile vile tuna wire ropes kwa ajili ya kukivuta kivuko. Tumeshafunga tayari. Naam. Sasa kuna hatua mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Hatua ya kwanza ni kukifunga kivuko ili kuwe na tension kiasi kwamba tutakapoanza kazi kisiweze kuelea na kusogea mbali zaidi. Kwa hiyo tunaamua kwamba tutahakikisha kwamba tumekifunga ili kisiweze kutembea na kuweza kusogea mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo hiyo hatua tumeshaikamilisha. Sasa hivi kivuko kimeshafungwa na ile wire rope iko kwenye tension. Hatua itakayofuata ni kuhakikisha kwamba tunajaza upepo ndani ya kivuko. Hatua hii itatusaidia kuhakikisha kwamba kivuko kinaweza kikaelea chenyewe kwa sababu tutakuwa tumekijaza hewa. Kwa hiyo inawezekana tukapata flotation ya kivuko halafu kikasogea juu na kwa hivyo tukaweza kukivuta. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua itakayokuwa imefuata, tukiona kwamba haipati flotation ya kutosha kwa hatua hiyo, tutakwenda hatua nyingine ambayo sasa tutatumia airbags ambazo tunazo 7 pale.
Yeah, kwa hiyo hizo ndio process, lakini tuko very confident na hii kazi na tuna uzoefu nayo, tuna utaalamu nayo sana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Watanzania kwa ujumla mtuamini, tufanye kazi na tutafanya kwa uweledi mkubwa, mambo yataenda vizuri.